Mtazamaji, unachokitazama hapo ni burudani ya mashabiki wa klabu ya Yanga. Bwana kwaje kuibuka na ushindi wa goli 2 kwa aggregate katika michezo yote miwili. Vipi na kwa?
Toto mdogo wake Minapio. Toto mdogo wake Minapio. Ile michezo anayocheza Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi.
Bwana Daudi, Nipo na Maki hapa.
Naam. Ndio.
Hebu muidumishe furaha ya leo kwa mlivyotazama hii mechi, lakini kwa ujumla goli 2 katika michezo yote miwili mmefanikiwa kutika katika hatua ya nusu fainali ambayo wengi mligojea kwa hamu sana. Vipi mnatazamaje mchezo na namna ambavyo mmepokea furaha kubwa ya leo?
Kwanza tuseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya ya leo na kwa matokeo ya michuano hii, kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga tumeshaingia nusu fainali na tunakwenda kuleta ile kombe kwa mara ya kwanza ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Timu zote zimetolewa zisizojua mpira. Timu ambayo inajua mpira ni Yanga Afrikani pekee ambayo bado ipo katika michuano na tunajiandaa kwenda kuchukua ile kombe. Watu wengine wanaweza kabeza matokeo ya leo. Sasa ngoni wape siri moja. Unajua kwa nini? Sisi leo tukutaka kufunga goli kwa sababu wale wa South Africa wale walikuwa hapa uwanjani wakifuatilia mchezo wetu ambao robo finali, wakiamini kabisa kweli Yanga tunakwenda kuchukua, tunakwenda katika hatua ya nusu finali. Sasa wakatuma mashushu wao kufuatilia huu mchezo. Ikabidi tufiche mbinu kama Rivers United kipindi kile walivyowatuma kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Simba, ambao ule mchezo watu wengine wanaanza kujiuliza kwa nini Yanga alicheza vile hadi akapoteza ule mchezo. Tulificha mbinu. Faida yake ndio hii mnavyoiona leo. Tulivyoficha ile mbinu, tumekuja tumecheza mchezo mzuri uliofuata, wala katubeza, tumewatoa. Sasa na leo tulificha tena mbinu. Wale wa South Africa walikuwa hapa wanatufuatilia. Yanga tunakwenda kuleta ile kombe kwa mara ya kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania.
Tutegemee paredi kubwa zaidi ya ile ya mwaka jana.
Mara mbili ya ile iliyotokea mwaka jana. Kwa hiyo tuseme tu ni washukuru wana Yanga wote, wana Yanga wenzangu kwa kujitolea kuja uwanjani kusapoti, na bahati nzuri niko na ndugu zangu hapa kina Maki, niko na bwana Sekeli hapa, niko na bwana Masai nyeupe.
Masai nyeupe, Dingi Maushauri.
Tuseme kwamba kama kawaida tuseme tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo.
Mimi niseme kitu kimoja, Mangoni simama.
Bwana Maki.
Kwanza mimi niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye Mungu wa rehema na kutupa afya njema sisi wa Tanzania wote, vile vile hususani kwamba mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na mashabiki wenzetu wale pembezoni wote kusalama. Kikubwa niwaambie kwamba Yanga hii, Yanga sio ambayo inabeza. Yanga hii ni Yanga kubwa. Yanga ni brand, Yanga ni timu nzuri ambaye ina uasisi sehemu aina yote ilipo Yanga tupo. Kikubwa niwaambie tu, kwanza nimpe pongezi sana kochi wangu, coach Nabi Professor, ambapo ameniwezesha leo unajua Nabi, unajua Nabi Professor kwa sababu alikuwa anahitaji kufunga magoli. Angekuwa anahitaji kwamba alikuwa na uwezo wa kufunga, lakini akaona kwamba nitafanya nini, kwamba ni waposition kwamba asifunge. Kwa hiyo leo niwapongeze kwamba wachezaji wangu na Nabi Professor kwamba ameonyesha uwezo mzuri. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, Mwenyezi Mungu awabariki sana, na vile vile tuwakate kwamba msimu unapoenda, hii ndio Yanga. Niwaambie kwamba nyinyi mlikuja kutafakari. Sisi ndio Yanga, sisi tuna uwezo, sisi uwezo wetu ni mkubwa. Yanga ni timu kubwa, Yanga inatinga nusu finali na hii tunacheza cheza kuingia finali. Yanga msimu nakwambia, nakuapia mbele mwandishi wa habari, Yanga asipochukua kombe basi nyonge ni uwe na sitotokea tena.
Wamesema nyeso nusu nusu.
Mimi niseme kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Hii ni neema kwetu sisi kwa sababu hatukuanza, yaani umeona umati mkubwa sana haukuanzisha hii timu. Yaani wamesema mababu zetu sisi kama ni wajukuu, watukuu na vilembwe, lakini leo tunasherehekea hichi jambo kwamba tunakwenda nusu finali, lakini wanaweza timu kikweli walio wengi wapo mbele ya haki. Wananchi Yanga Afrika mbona tulivyo leo hii tunavaa jezi hizi. Tunatamba jezi hizi, walioanzisha wakuvaa jezi hizi. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu uwapokee hao walioanzisha timu hii Yanga Afrika mbele za haki huko wapate rehema. Na sisi wananchi tunakwenda nusu finali kwa uhakika kabisa.
Ndio. Kwa vile South bwana mwenzenu mwaka jana alifia kule.
Natoa ahadi sasa mimi hapa. Natoa ahadi. Kwa kuwa nusu finali ni ya kwetu sisi. Kwa kuwa sisi Kagame mwenyewe ameweka mzigo leo, mechi ya leo ameweka mzigo. Kagame, Paul Kagame ameweka, rais wa nchi nyingine ndugu yangu, ameweka mzigo kwa ajili yetu sisi wananchi wa Yanga. Sisi ndio wakilishi wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Sio jambo dogo kaka. Sio jambo dogo.
Hii Afrika yote Mashariki inatuangalia sisi Yanga tufanye nini? Na tunaahidi sasa hivi tunakwenda kuwaletea kikombe. Hizo ahadi zenu, hizo pesa zenu, kikweli Mwenyezi Mungu tunajua mnatupa kwa ajili ya kuchangia jambo lolote katika timu yetu. Tunakuja kufanyia haki, tunaenda kuwatendea haki sasa. Tunaleta kikombe tukiwa hapa nyumbani.
Kwa maana kwamba vikombe vyote kuanzia Tanzania bara mpaka Afrika kabisa.
Tunaokota au huu muda ni okota okota huu. Washa pikipiki.
Ngoja nimalizie. Ngoja. Ngoja nimalizie.
Masai, sema neno Masai.
Oya, tunamalizia, bado hajamaliza. Ndugu zangu, mimi nilikuwa nawaomba mashabiki wa Simba kwa sababu hawajawahi kufika hata nusu fainali, watushabikie hata kinafiki jamani. Watushabikie kinafiki. Wayo!
Bwana, hizo ni burudani za mashabiki wa klabu ya Yanga bwana, wanazidi kuburudika hapa, furaha zinaendelea, mabendera ya Tanzania lakini bendera za Yanga kama hivyo unavyotazama, pikipiki imepambwa kwa rangi ya kijani na njano tu, na hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga wamefika katika hatua ya nusu fainali.